Ni maswali yanayokosa majibu. Nikajiuliza, kwa nini tuishi na majina? Mbona tusiishi bila majina? Si viumbe, si watu, si miti, si maeneo. Kila mahali utasikia kuna jina. Tukienda kwenye miti utasikia kuna arobaini. Tukienda kwenye wanyama utasikia kuna simba. Tukija kwenye watu utasikia kuna kina Spencer, kuna kina Jamal, April. Jambo hili likaniumiza kichwa, ikabidi nichukue hatua ya kutaka kujua kwa nini watu, kwa nini viumbe, kwa nini mahali kuwe na majina. Inasemekana ni muhimu sana mwanadamu kuwa na jina, manake ni heshima kwake na vile vile ni kitambulisho chake yeye kujulikana haraka. Tuchukulie tu mfano ulio hai. Unatembea barabarani, maeneo ambayo ni mara yako ya kwanza kufika. Kufika pale kutokee mtu nyuma akutambue kwa jina lako, akuite. Mfano tu Spencer, mtu humjui. Nikaona hii ndio muhimu wa watu kuwa na majina, manake itakuwa ni mchanganyiko. Tusipokuwa na majina, utajulikana vipi mwanadamu usipokuwa na jina? Utaujua vipi ni mti fulani usipokuwa na jina? Utajua vipi ni maeneo fulani nimefika pasipokuwa na jina? Tuache majina ya watu, twende moja kwa moja mpaka kwenye majina ya maeneo, sehemu, mitaa. Waingereza wanasema it's called towns, cities, locations. Tukija kwenye cities ama miji mikuu wanavyosema Waswahili, hapa nchini Kenya tuko na Nairobi, tuko na Mombasa, tuko na Kisumu. Lakini hii miji yote utaitambua kupitia nembo yake. Mfano tu wa jiji la Mombasa, utajua jiji la Mombasa kwamba umefika ujapoona nembo ya pembe za ndovu. Tukienda nchi jirani ya Tanzania, tuko na Dodoma, tuko na Dar es Salaam, tuko na Zanzibar. Jambo hili likanivutia na kunipatia motisha ya kutaka kujua kwa nini kuitwa Mombasa, kwa nini mahali kuitwa Zanzibar, kwa nini kuitwa Nairobi. Bila kusahau kwenye kitovu cha mamangu kilipozikwa, Kilifi County, mji wa watalii, Malindi. Hivyo basi nilipoingia kwenye jiji Mombasa, nikasikia kuna mtaa unaitwa OLDTOWN, kivutio cha watalii, na inasemekana mji huu ama mtaa huu ndo mtaa wa kwanza uliokuwa na bunge la Kenya. Mbona ukaitwa Old Town? Hali maarufu wengi wanaita mji wa kale. Ikanilazimu nifanye tafiti zangu za hapa na pale, nipekue vitabu vya kale, niingie kwenye internet, manake ndo msimu rahisi wa sasa unaotumika na vijana hususan rika yetu, kutaka kujua mambo yaliyofichika. Na vile vile nikachukua hatua ya kwenda kuonana na wazee wangu walioko mji wa kale jijini Mombasa, kupata kujua mengi kuhusiana na mji wa kale. Mbona ukaitwa Old Town? Waingereza hao wenyeji wanaitwa kina nani? Wenyeji wa Old Town ni kina nani? Mbona ukaitwa Old Town? Kwa nini ukaitwa Old Town wala si jina lingine? Vivyo basi, angamana nami kuanzia sasa, twende guu moja, guu mosi, guu pili hadi Old Town, tukajue yaliyomo fiche, yaliyoko chini ya kapeti kuhusiana na mji wa kale. Twende Old Town, alimaarufu mji wa kale, tukajue ya kale.
Simulizi.